Eneo linalojulikana kama lulu ya bahari ya Hindi, mandhari ya Mogadishu inabadilika kuwa fursa nzuri ya kuvutia uwekezaji kutoka eneo ambalo halijaguswa la Somalia na wageni wanaotafuta fursa. Katika kila mtaa unaonekana maendeleo, makazi ya kisasa, burudani na miundombinu ya usalama ikitengenezwa. Jiji la kale linalojulikana pia kama Hamar sio tu linapata sura mpya, lakini pia linavutia uwekezaji katika sekta mbalimbali ambazo zinachangia uchumi. Anthony Wambua ni mmoja wa wageni wachache waliohamia Mogadishu takriban wiki 3 zilizopita kutafuta fursa za uwekezaji. Anafundisha watu kutengeneza kahawa katika mgahawa wa Safari mjini Mogadishu, na Anthony anasema ingawa ilikuwa ngumu kwake kuhamia Mogadishu, lakini hakuweza kupinga kile alichokiona kama uchumi unaostawi.
Somalis, they are our brothers and they are
Wasomali ni watu wazuri, wako tayari kujifunza na sekta ya kahawa inakuwa jijini. Kwa kweli ilikuwa ngumu kulinganisha maisha ya Kenya na hapa Somalia. Ni ndugu zetu na moja ya nchi inayokuwa kwa kasi, kwa hivyo nilichukua changamoto nikaja hapa kufanya kitu tofauti.
Ingawa janga hilo limeathiri vibaya uingizaji wa bidhaa nchini, tasnia ya huduma na haswa burudani inastawi. Jiji likiendelea kukaa katika hali ya kufunga shughuli zake kwa sababu ya janga la COVID-19, wakazi wanageukia televisheni yao kutafuta burudani. Sala Mwenge ambaye alikuja Mogadishu mwaka 2018 ni miongoni mwa wanaochangia tasnia ya habari.
The opportunity that I saw is that
Fursa niliona ni kwamba kuna watu ambao wanahitaji ujuzi wangu. Nilifanya kazi kwenye televisheni ya taifa hapa nchini Somalia, na ili iweze kushindana ulimwenguni lazima wapate viwango bora zaidi vilivyo sokoni.
Sala ambaye alikwenda kutoka Kenya anasema kwamba alikaribishwa na wenyeji na anashukuru kwa uvumilivu wao. Kulingana na uchumi na pato la taifa la Somalia inakadiriwa kuwa karibu bilioni 7.6 za Kimarekani ifikapo mwaka 2022. Hassan Abdullah Abdurahman ni mchambuzi wa masuala ya kiuchumi ambaye anasema kuwa uchumi haupaswi kuzingatia sana mali isiyohamishika, lakini pia viwanda ambavyo vinatoa mtiririko wa fedha kwa vijana.
Dadkii shaqa.
Kuna ukosefu wa ajira kwa vijana na kila wakati kuna uwekezaji mkubwa katika mali, kuna ukosefu wa mtiririko wa fedha katika uchumi na ni wachache sana wanaofaidika na hilo.
Kutokana na ushindani mdogo katika sekta ya afya, madaktari kutoka Mashariki ya Kati pia wanahamia hapa ili kupata sehemu ya mafanikio ya kitaifa. Khalid Noman ni daktari wa meno wa Yemen ambaye alianza kliniki yake huko Mogadishu Ago.
بالنسبة.
Watu wana mawazo haya kwamba Somalia ni mahali pa vita, hakuna fursa za kufanya kazi, na haya ni mawazo mabaya. Mimi pia nilikuwa na mawazo mabaya, lakini ukweli halisi hapa ni tofauti. Kuna fursa nyingi katika elimu, afya na miundombinu.
Uchumi uliozorota tangu kuanza kwa janga mwezi Februari mwaka 2020 kwa sababu ya uchumi wa nchi hiyo unategemea sana fedha zinazotumwa kutoka nje ya nchi na Wasomalia wanaoishi huko. Huku uchaguzi mkuu ukikaribia, raia wa Somalia wanatarajia uchumi bora na utulivu wa kisiasa wa kudumu. Sunday Shomari, VOA, Washington.
Shukran Sunday Shomari. Ama kwa hakika ni mabadiliko ya haraka kama ambavyo taarifa imeeleza hapo. Wengine wanaweza kuona kwamba Somalia imejulikana zaidi katika masuala ya ghasia, lakini sasa miundombinu iliyobobea, mabadiliko ya kiuchumi na uwekezaji inabadilisha kabisa jiji la Mogadishu. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Unaweza kutembelea mtandao wetu www.voaswahili.com. Tutaingia katika masuala ya teknolojia.